Fungua Isaia 26. Watu husikia jambo hilo wanaona kama ni ndoto. Sio ndoto na sio maono, ni kile Mungu alitenda. Bwana asifiwe. Na mambo mengi makuu ya miujiza ashatenda tukiwa katika kanisa na katika hali ya kuamini. Bwana asifiwe. Neno hili dada na ndugu, katika Isaia 26 ni kama, ama niseme ni commandment. Bwana asifiwe. Ama ni vile Mungu ameamuru kukutendea. Bwana asifiwe kanisa. Haleluya. Na tunapoangalia jambo hili, ni Mungu atakayefanya, sio mtu atakayekufanyia. Soma hapo tu 3 3 26 3.
Atĩrĩrĩ, mũndũ ũrĩa ũtũmĩte meciria make makindĩre harĩ we-rĩ, nĩwe ũgaatũũra na thayũ mũkinyanĩru, nĩ ũndũ nĩakwĩhokete.
Hebu soma 4.
Tũũrai mwĩhokete Jehova tene na tene, nĩgũkorwo Jahu Jehova nĩwe rwaro rwa ihiga rwa tene na tene.
Amen. Hebu soma 5.
Amu-rĩ, nĩanyihĩtie arĩa matũire kũndũ gũtũũgĩru mũno, o itũũra-inĩ rĩrĩa itũũgĩru akarĩgũithia arĩkurumanĩtie thĩ, o nginya akarĩaragania rũkũngũ-inĩ.
Amen. Soma kwa Kiswahili. Hebu soma kwa Kiswahili brother.
Utamlinda yeye ambaye moyo wake umekutegemea katika amani kamilifu, kwa kuwa anakutumaini.
Amen. Amen.
Mtumainini Bwana siku zote, maana Bwana Yehova ni mwamba wa milele. Kwa kuwa amewashusha wakaao juu, mji ule ulioinuka aushusha, aushusha hata nchi, auleta hata mavumbini.
Bwana asifiwe. Tunapotazama neno hili dada na ndugu katika Kristo Yesu, upate kufahamu na kuelewa kwamba ni katika matumaini na imani yako. Amen. Yasema utamlinda yeye ambaye moyo wake umekutegemea katika amani kamilifu, kwa kuwa anakutumaini. Amen. Atakulinda ama utamlinda yeye ambaye moyo wake umekutegemea. Na usipomtegemea Bwana, je, atakulinda? Hawezi kukulinda. Haleluya. Hatakulinda, manake haujamtegemea, haujaegemea kwa Bwana. Mawazo na fikra zako haziko kwa Bwana. Haleluya. Bwana asifiwe. Na wewe mwenyewe katika amani kamilifu, kwa kuwa anakutumaini. Yaani Bwana katika amani kamilifu, kwa kuwa anakutumaini. Bwana asifiwe. So ukimtumainia yeye Bwana, na yeye basi atakufanyia jambo fulani. Bwana asifiwe. Haleluya. Katika nini? Katika amani kamilifu, kwa kuwa anakutumaini wewe. Bwana apewe sifa. Unamtumainia yeye. Haleluya. Naye basi atakutendea. Bwana asifiwe. La sivyo, usipokuwa na tumaini lolote na usipokuwa na amani yoyote, hawezi kukulinda, na kwa sababu haumwegemei. What does that mean? Lean on him. Bwana apewe sifa. Mtegemee yeye, jiegemeze kwake kwa imani na katika matumaini yako. Bwana asifiwe. Usiangalie tu kone Bwana ati hawezi kutenda. Anatenda, anafanya, atakupeleka na atakushika kwa mkono wako na atakushika na mkono wake wa kulia. Bwana asifiwe. Yasema hivi, atamlinda yeye ambaye moyo wake umekutegemea wewe, yaani Mungu, katika amani kamilifu, kwa kuwa anakutumaini. Bwana asifiwe. Kwa hivyo kuna amani pia kamilifu kwa kuwa anakutumaini. Bwana asifiwe. Akasema hivi 4, mtumaini Bwana siku zote, maana Jehova, Bwana Jehova ni mwamba wa milele, mwamba usiotikisika. Umtumaini Bwana siku zote, sio siku moja, sio kwa sababu jana alikubariki na leo hajatenda. Haleluya.
Mtumaini Bwana siku zote, maana Bwana Jehova ni mwamba wa milele. Rock of ages. Bwana asifiwe. Ni mwamba uishie milele na milele. Mtegemeze yeye, mtumaini Bwana siku zote. Usimtumainie leo kwa sababu umekula. Usimtumainie kesho kwa sababu utapata. Usimtumainie leo kwa sababu rafiki yako au ndugu yako au baba ama yoyote yule anayekuhusu kuna kitu amekupatia. Bwana asifiwe. Ni siku zote iwe na continuity, iwe na kuendelea na kuendelea pasipo kukatizia. Bwana asifiwe. Haleluya. Watu wengi sana wanatumaini Mungu Baba kwa sababu jana nilikula. Amen. Hata jana kama sikula, leo hii hata mtumainie zaidi kuliko hata jana. Bwana asifiwe kanisa. Ni jambo la maana zaidi kwa sababu wakati na niliambia watu hapa Friday, amri ya Mungu Baba, commandment, ikishatoka kwa kinywa chake haimrudii Mungu, ni wewe inaamuru. Bwana asifiwe. Sio pastor, la, ni wewe inaamuru. Kwa sababu sio pastor na kuamuru, neno la kuamuru. Bwana asifiwe. Haleluya. Haleluya. Mtumaini Bwana siku zote. Ndiposa nimewambia hapa Friday, eti commandment yake Mwenyezi Mungu, sio mimi nilikuwa nahubiri Friday, lakini niliongezea tu. Ni Pastor Joyce alikuwa hapa Friday, lakini nilisimama kuongeza neno hilo kwa sababu watu wengi hawaelewi neno la Mwenyezi Mungu. Ishatoka kwenye kinywa inatoka itende. Hata kesho, kesho, kesho kutwa, mwaka unaokuja, vile Mungu alikuwa pia kusema itatendeka vivyo hivyo. Bwana apewe sifa. Kwa hivyo kuna continuity inaendelea, kuna mgaragazo wa mambo ile Mungu atafanya. Bwana asifiwe. Na haitasimamishwa na haitakomeshwa. Ni wewe uamini na uwe na amani ndani yako, eti yale yote unayomtumainia atayatenda na itaafikiana. Bwana apewe sifa. Yeye ni mwamba wa milele, kwa kuwa amewashusha wakao juu ya mji ule ulioinuka, aushusha hata nchi, auleta hata mavumbini. Wakati alikuwa akihubiri, nilikuwa nasikia ningetaka sana kusimama niongeze neno hili, kwa sababu waona sasa vile aliwafanya Amaleki. Bwana apewe sifa. Aliwafanya Amaleki jambo Mungu akawa na vita nao kizazi baada ya kizazi. Bwana asifiwe. Kwa kuchokoza. Hapa unaona kile anatenda, eti kwa kuwa amewashusha wakao juu. Bwana asifiwe. Anawashusha wale wakao juu, wale wajiinuao, wale wajipigao kifua. Bwana asifiwe. Mji wa nguvu, mji ule unaonekana kana kwamba hauwezi bomolewa, mji ule watu wanafikiria kwamba watu ni watu wa nguvu zaidi. Ati anasema mji ule ulioinuka aushusha, aushusha hata nchi, auleta hata mavumbini. Yaani anaumaliza kabisa. Haleluya. Mji huo hautaonekana tena, hautasikikana tena. Watu hao wa Amaleki ukiangalia hawakusikikana tena. Bwana asifiwe. Kwa sababu ni kizazi baada ya kizazi, Mungu ako na vita nao. Haleluya. Hebu tazameni vile Mungu anaweka kisasi chake. Bwana asifiwe. Na akisema I'm bringing down that city, analeta. Angalia Jericho vile walivyozunguka. Bwana asifiwe. Mji ule nyuta zake zikaja chini, na waliona kana kwamba eti ukuta ule hauwezi kubomoka. Bwana asifiwe. Angalia watu wachache na kundi kubwa zaidi. Kuna wakati muongea nyumbani kwangu, kwa sababu ni jambo mimi nimeiweka miaka mingi, na nilianza jambo hili nikiwa na miaka michache sana. Mpaka babangu alikuwa akiniuliza, kwani utakuwa mtu wa vita? Manake magazini zangu nyingi sana na yale nilikuwa nikisoma ilikuwa ni mambo ya jeshi. Na hili jambo la wana wa Israeli iliniingia sana 1960, yani tukiangalia 1968 hivi hizo vita za Israeli, nilikuwa na magazines, naye baba akinunua ile inaitwa Times naweka. Naona mipango yao yote waliokuwa wakifanya ndio washinde vita. Bwana asifiwe. Haleluya. Na hao ndio watu wenye hekima zaidi ulimwenguni, Wayahudi. Bwana asifiwe. Wako na hekima ya juu zaidi. Hata mashine zao zile wako nazo, ndege inaruka angani na bado umepita hapa na silaha ile, kile chombo Kinasema ya kwamba hapa kuna watu wamefika na silaha na wanaelekea hivi ama upande huu ama north ama south. Bwana asifiwe. Marekani walikuwa hawana. Haleluya. Bwana asifiwe. Watu wamepewa hekima kwa sababu ni watu wa Mungu. Nawe leo hii dada na ndugu, ukimcha Mungu hata kuachilia, mtumaini, mwegemee na fikra na mawazo yako yote na nguvu zako zote siku hii ya leo. Naye atafanya nini? Atakulinda kwa sababu moyo wako umemtegemea yeye. Bwana asifiwe. Na hata kuachilia na hata kuteleka wala hatasema sikujui. Bwana asifiwe. Hebu angalia, na nitakupa mfano mzuri zaidi leo hii, na nitakurudisha mahali tuliambiwa, kuweni mnakumbuka jambo hili siku zote za maisha yenu. Mwivi aliyesulubiwa pamoja na Kristo Yesu, mmoja wa maringo, yule mwingine hana maringo. Huyu mmoja ni kama kukiri, anakiri na kuungama dhambi zake mbele ya Bwana wetu Yesu Kristo. Bwana asifiwe. Na kumwambia mwenzake, wacha kusema mambo hayo, sisi tumetenda dhambi, sisi tumefanya mambo mabaya. Bwana apewe sifa. Hata tukisulubiwa kunao sababu ya kusulubiwa, lakini huyu mtu hajatenda neno baya, alikuwa anatenda mambo mazuri. Bwana, nikumbuke siku hii ya leo. Naye akamwambia, siku hii ya leo tutakuwa naye paradiso. Wakanyuge sijui kule alipelekwa. Bwana asifiwe. Yes. Wakanyuge sijui alipelekwa wapi. Yeye yule alikuwa anamdhihaki. Si ujiokoe na utuokoe. Kilio hicho si kizuri hata maombi. Nishasikia watu wengi wanaomba. Hata unaweza sikia mtu anaomba mpaka unasema God Almighty. Don't challenge God na njia kama hiyo. Kwa sababu jana alikutendea, leo amekutendea. Bwana asifiwe. Kuna ingine sio maombi, ingine ni mateta. Haleluya. Ingine sio maombi watu sisi tunaomba, ni mateta. Unateta leo, kesho unateta na unateta kwenye kumuomba. Msihi Bwana. Amen. Msihi Bwana. Msihi Bwana. Worship him. Msihi kwa unyenyekevu. Sio commandment unampa Mungu. Mungu hafai commandment, yeye ndiye anayetoa. Haleluya. Na wakati tunamwambia atupatie roho wake, achukue usukani, atake charge na command na control katika situation yoyote, katika tukio lolote lile, anakuwa in control. Bwana apewe sifa. Haleluya. Katika hali ya kuamuru, anaamuru. Bwana asifiwe. Heavens, malaika wanashuka kwako kwa sababu amenena. Bwana asifiwe. Haleluya. Kuna tofauti ya kutake charge na command na control. Amen. Yeye ndiye ana control kule mbinguni. Yeye ndiye ana control kila kitu kule mbinguni, Mungu. Vivyo hivyo tunavyoomba Baba yetu aliye mbinguni, jina lake litukuzwe, ifanyike huku dunia kama vile anavyofanya. Bwana apewe sifa. Haleluya. Ni kwa sababu yeye ndiye ana control kule juu mbinguni. Bwana apewe sifa. Kwa hivyo kile anafanya hapa duniani afanye kama vile kule mbinguni. Haleluya. Kule mbinguni hakuna vita, hapa basi tuondolee vita. Na ana control. Wakati ana take charge, anakuwa in charge wa hiyo situation. Bwana apewe sifa. Na anaamuru jambo fulani litendeke. Kwa nini ametuambia yeye amekalia kiti chake cha enzi na anaangalia utakatifu wake? Na wakati anaposikia utakatifu wake unalia, yeye uamuru malaika wake. Bwana asifiwe. Wakashuke wahudumie utakatifu wake. Amen. Kwa sababu kinywa chake kimenena. Hapa muambia ahadi zake ni za milele na milele, na usemi wa kinywa chake ni wa kudumu. Kwa hivyo kile chatoka katika kinywa cha Mwenyezi Mungu hakimrudii mpaka kitende. Haleluya. Hebu mwegemeni uone hiyo miji ya wanaojiinua. Mimi ndio nimetenda haya yote, mimi ndio nimeangusha na nini. Bwana asifiwe. Nilienda kule nikamwangusha, nilienda kwa fulani pale hivi, naona hiyo tabu imeingia kwake. Bwana asifiwe. Wewe hujui vile warogi na wachawi na wale wasiri wanaringaringa. Bwana apewe sifa. Unamuona siku hizi? La, simuoni. Ako na tabu nyingi. Si Mungu amempiga. Haleluya. Eti mtu alikuendea. Na watu wengi wale wameendewa husema bado wako hai. Na uko hai, wewe ushauawa tayari. Bwana asifiwe. Kwa wale wamekuendea, wewe ushakufa. You're nothing. Utaenda kujaribu kufanya jambo halifanyiki.
Lakini unapomtegemea Mwenyezi Mungu na kujisalimisha Baba yetu uliye mbinguni, Bwana asifiwe, na kumwomba na kumsihi kila jambo linalotendwa juu yangu, mapenzi yake mwanadamu aliye kama mimi, na kuomba Mungu wangu niondoe kutoka katika mpango wa mwanadamu, niweke katika mpango wako. Manake mwanadamu ashakupangia. Bwana asifiwe. Mwanadamu ashakupangia. Lakini je, unapoenda mbele ya Mwenyezi Mungu na kumuomba na kumsihi, niondoe kutoka katika mpango wa mwanadamu, niweke katika mpango wako. Bwana asifiwe. Na vile Baba ulivyonuia kutenda nami, mpango wako ule wa kwanza nilipozaliwa kutoka pale katika tumbo la mamangu, ule ulikuwa nao juu yangu, Mungu Baba nirudishie. Bwana asifiwe. Mungu hakosi kutenda. Bwana apewe sifa. Na nakwambia kwa sababu nimekaona hiyo tukikakula. Bwana asifiwe. Watu wametutendea, watu wametufanyia. Bwana asifiwe. Lakini leo hii, haleluya, hata wengine wataki kukutana na wewe. Haleluya. Manake namlilia Bwana, namtegemea Bwana. Si utaniona na mimi niende upande mwingine. Mwanza kusema ati madawa inagongana. Si ndio watu wanasema ati madawa inagongana. Madawa gani na ni uchawi? Haleluya, madawa gani hayo? Bwana asifiwe. Tumtegemee Bwana. Muone akileta chini ufalme wa giza. Hiyo miji ambayo unajiinua akileta chini, na analeta chini mpaka ardhini, mpaka mavumbini. Na hivyo ndivyo itakavyokuwa kutoka sasa na hata milele. Bwana apewe sifa. Mungu wetu ni Mungu na ni Mungu aishie milele na milele. Na tusibadili, usimbadili Mungu na chochote. Hata ukiwa na mali, usiweke mali yako mbele ya Mungu. Hiyo ndio mistake nyingine watu wanafanya, kuabudu miungu. Haleluya. Na wakati utakapokuwa nimekutendea haya, nimekufanyia hiki, na wewe kumbuka, usiabudu miungu ingine. Haleluya. Manake watu wanaabudu hata pesa. Sijali nao niko na pesa, sijali sasa mali iko kwa mfuko. Haleluya. But ni muda umepewa. Bwana asifiwe. Ni muda umepewa. Bwana asifiwe. Kabla vita kuu ikufikie na isikufikie. Haleluya. Mungu amesema, na sitasahau kuambia hivyo katika Kumbukumbu ya Torati 8. Na wewe ukumbuke vile ninavyokuondolea adui zako, ndiposa nikufanikishe. Bwana asifiwe. Mungu vile anavyokufanyia, anakuondolea adui zako mbele yako, ndiposa akufanikishe, afanye wewe ufanikiwe. Bwana apewe sifa. Kumbe kuna watu wameondolewa. Bwana asifiwe kanisa. Ukisoma Kumbukumbu ya Torati ukija kumalizia hapo 8, yasema hivi, usiabudu miungu ingine, kwa sababu ukiabudu nami vile ninavyofanya adui zako na kuwaondoa, ndiposa wewe ufanikiwe, vivyo hivyo ndivyo nitakavyokufanya. Bwana asifiwe. Na yako itakuwa ni mbaya zaidi, kwa sababu Mungu amekuinua kiwango cha ulimwengu kukuona. Wewe ni kama nyumba imejengwa juu ya mlima uonekane. Bwana asifiwe. Haleluya. Na wewe ujihadhari, ujiweke katika hali ya tahadhari. Wacheni Mungu aitwe Mungu, sio pesa ziitwe Mungu. Bwana apewe sifa. Na utajiri wako acha useme ni Mungu amekupatia, nitukuzishe jina lake, na yeye atakuwekea adui zako wote chini, kwa sababu ameonya. Amen. Pale mwisho Kumbukumbu ya Torati 8. Bwana asifiwe. Ameonya. Hebu tufungue Isaiah 58. Naja kumalizia. Ndiposa ujue ya kwamba Mungu ataandamana pamoja nawe ukimtumainia. 58:11.
Ningĩ Jehova nĩwe ũgũtũũra agũtongoragia na akũhũranagĩre kũndũ kũũmũ, akũhũranagĩre kũndũ kũũmũ,
Amen.
O namo mahĩndĩ maku amekagĩre hinya. Nawe ũtuĩke o ta mũgũnda unithĩirio maĩ, na ũtuĩke o ta gĩthima gĩtahũaga maĩ.
Soma kwa Kiswahili.
Naye Bwana atakuongoza daima, ataishibisha nafsi yako mahali pasipokuwa na maji, na kuitia nguvu mifupa yako. Nawe utakuwa kama bustani iliyotiwa maji, na kama chemichemi ambayo maji yake hayapungui.
Amen. Bwana asifiwe. Hallelujah. Hizi ni promises na amri zake Mwenyezi Mungu. Bwana asifiwe. Naye Bwana atakuongoza. Naye Bwana atakuongoza daima pasipo kupungukiwa na yeye. Amen. Naye Bwana anasema atakuongoza daima pasipo kukupungukia. Kitu ambacho ni daima, ni every day, every day, kila siku mpaka mwisho wako. Bwana asifiwe. Hata uachie vizazi vyako. Bwana asifiwe kanisa. Atakuongoza daima, ataishibisha nafsi yako mahala pasipokuwa na maji. Haleluya. Twasikia vile vile walifanyia akina Mose mahali hapana maji, aliwapatia maji. Bwana asifiwe kanisa. Ati ataishibisha nafsi yako mahala pasipokuwa na maji na kuitia nguvu mifupa yako, hautafifia, nawe utakuwa kama bustani iliyotiwa maji na kama chemichemi ambayo maji yake hayapungui. Haleluya. Si jambo la kigeni, si jambo tofauti na alivyowaapia wana wa Israeli. Leo hii ni wewe na mimi tunaapiwa. Bwana asifiwe. Vile atakavyofanya, hata labda kwa wengine hapa baadhi yetu ashawafanyia. Bwana asifiwe. Ashakushibisha nafsi yako. Wakati mwingine kuna dada aliniambia jambo hapa, na hiyo okay, nilijua miaka mingi sana. Dada alikuwa akinyimwa maji. Haleluya. Akienda hapa kuomba maji ananyimwa. Akienda pale pengine hata mahali pale msalani, na ukijua msalani sio mahali pa kukulia chakula, ni mahali pa kutupa. Ni jalala. Bwana asifiwe. Unaambiwa huwezi kuingia hapa. Haleluya, unanyimwa. Sasa anasema nafungua yangu. Si ndio? Anasema yake tena sijui ni akanjua mali wapi. Bwana asifiwe. Ati hata sasa akienda choo anashika kakitu kuta. Bwana asifiwe. Haleluya. Bwana asifiwe. Ama kale kakufinya. Bwana haleluya. Wewe wacha nikwambie dada na ndugu. Waliopanda ngazi hushuka. Amen. Haleluya. Na sisemi tushuke, nasema tunini tuipande. Lakini sio ngazi ya kawaida, ni ngazi ya mlima wa Bwana. Amen. Mlima mtakatifu. Akasema hivi, ataishibisha nafsi yako mahali pale pasipokuwa na maji na kutia nguvu mifupa yako. Kwa sababu watu wengi sana wanapokosa kitu hata kanisa hawaji. Ni kweli. Wengine ni watukutu tu, hawaji sababu ya utukutu. Nawe utakuwa kama bustani iliyotiwa maji na chemichemi ambayo maji yake haipunguki. Haleluya. Wakati Mungu amekutia nguvu mifupa yako, ni kuoneshana ya kwamba hautachoka. Haleluya. Atakutia nguvu hadi hata uzeeni wako. Bwana apewe sifa. Hata wakati utakapokuwa na nywele zenye mvi, atakushika kwa mkono wako. Wakati tunasema ya kwamba kama vile Brother Kelvin alituambia asubuhi ya leo, ati Waamaleki labda waliotea wale waliokuwa kule nyuma ambao walikuwa ni wadhaifu na wakongwe. Bwana asifiwe. Hata wakati huu unasikia Joshua akiwa 80 bado anasema anasikia ni kama kijana. Bwana asifiwe. Maanake ametia nini? Mifupa yake nguvu. Bwana asifiwe. Na wewe pia vile vile kama chemichemi ambayo maji yake haipungui. Yaani wewe utakuwa ni kama everlasting. Haleluya. Hakuna kitu ambacho kimekupungukia, sio nguvu, sio mali. Hata ukiwa katika uzee wako una mali yako. Hata kama katika uzee wako una kusema. Bwana asifiwe. Una jambo ambalo natoka kwako. Unaweza hata leo hii kucounsel mtu. Bwana asifiwe. Unaweza kushauri mtu. Unaweza patia mtu mawaidha. Si ati sijui hapo utafanya nini. Automatically uko na jambo la kumpa huyo mtu na aridhike. Ukifanywa kama chemichemi, Mahala palipokauka, kama ukienda upande wa Northeastern ama tu hapa tunaita Shaba, dunia imekaa kama ukiwa. Ni kama tu vile kulikuwa na ile volcano, vile dunia ilivyo upande wa Shaba huko, ukitoka Isiolo, kuna mahala utakuta majabali, vile tu mlima ulitupa mawe ya moto, hivyo ndivyo kulivyo, na hakuna kitu. Bwana asifiwe. Ama uende hapa Chalbi Desert hapa North East, North Kenya, huku upande wa Turkana. Chalbi Desert ukienda huko ilikuwa ni lake, ilikuwa ni ziwa, lakini ilikauka. Ni mahala pako na joto zaidi. Hata usiku na ni Turkana huwezi lala, lazima ulale na fan kama hii. Bwana asifiwe. Haleluya. Lakini Bwana anafanya nini? Anafanya kama chemichemi ambayo maji yake haipungui. Wewe ni kama everlasting. Bwana asifiwe. Haleluya. Wewe ni mtu ambaye utakuwa una uzao. Wewe ni mtu ambaye utakuwa na ukame kwako. Wewe hata utasahau na kitu kama ukame. Bwana asifiwe kanisa. Kwa sababu Bwana amesema. Haleluya. Lakini nao ufanya nini? Mtumainie kwa imani. Haleluya. Twende Luka Mtakatifu 1. Wacha tumenyemenye ndio tuondoke. Luka Mtakatifu 1. Hebu soma hapo 137 yasemaje?
Nĩgũkorwo hatirĩ kiugo o na kĩmwe kiumĩte kwĩ Ngai gĩkaga kũhinga.
Hebu soma 38.
Nake Mariamu akiuga atĩrĩ, niĩ-rĩ, ndĩ ngombo ya Mwathani, ndĩrwekwo o ta ũguo woiga.
Amen.
Nake mũraika agĩtigana nake agĩthiĩ.
Amen. Hallelujah.
Amen.
Ehe. Lakini ukisoma hapo mbele imesema ati kuna kitu amesema katika uzee wake. Bwana asifiwe. Soma tu 36, sorry. Hebu soma 36 usikie.
Ona atĩrĩrĩ, Elizabethi mũtumia ũrĩa wa mũhĩrĩga wanyu onake arĩ na ihu rĩa kahĩĩ, ona atuĩka nĩ mũkũrũ.
Amen.
Naguo mweri ũyũ nĩguo wa ĩtandatũ wa ũcio ũtũire etagwo thata.
Amen.
Nĩgũkorwo hatirĩ kiugo ona kĩmwe kiumĩte kwĩ Ngai gĩkaga kũhinga. Nake Mariamu akiuga atĩrĩ, niĩ-rĩ, ndĩ ngombo ya Mwathani, ndĩrokwo o ta ũguo woiga. Nake mũraika agĩtigana nake agĩthiĩ.
Amen. Soma kwa Kiswahili brother.
Tena tazama jamaa yako Elizabeti, naye amechukua mimba ya mtoto mwanaume katika uzee wake, na mwezi huu ni wa sita kwake yeye aliyeitwa tasa, kwa kuwa hakuna neno lisilowezekana kwa Mungu. Mariamu akasema, tazama, mimi ni mjakazi wa Bwana, na iwe kwangu kama ulivyosema. Kisha malaika akaondoka akaenda zake.
Bwana asifiwe kanisa. Hapa tunaona wakati ule Mariamu pamoja na Elizabeth ama Elizabeta wakineneana. Bwana asifiwe. Tazama tena tazama, jamaa yako Elizabeti naye amechukua mimba ya mtoto mwanaume katika uzee wake. Bwana asifiwe. Kwa sababu hakuna neno lolote lile lisilowezekana kwa Mungu. Bwana asifiwe. Haleluya. Tazama, jamaa yako Elizabeth naye amechukua mimba ya mtoto mwanaume katika uzee wake, na mwezi huu ni wa sita kwake yeye aliyeitwa tasa. Bwana asifiwe. Anajulishwa, anajuzwa kwamba huyo mtu wa jamii yao mwanamke katika uzee wake ako na mimba ya miezi 6 na aliyeitwa tasa. Bwana asifiwe. Meaning hakuna kitu ambacho Mungu hawezi kutenda. Haleluya. Kwa hivyo Elizabeta ako na kitu ndani yake, ako na kipawa ndani yake. Haleluya. Ako na jambo atakuja kulizaa, na anajuza huyu, ikiwa Mungu anaweza fanya hivi kwa Elizabeta ambaye ako na umri mkubwa, ni nini Mungu hawezi kutenda? Bwana asifiwe. Hata dakika hii nini Mungu hawezi licha ya kuwa hauna mtoto ama uko na mtoto ama una watoto ama utakuja kuwa nao. Bwana apewe sifa. Katika uzee wako Bwana asifiwe. Ati katika uzee wako, maandiko kuna mahali imeniambia hivi, itakuwa ni mema kuliko ile ya pale awali, ya pale mwanzo. Bwana asifiwe. Siku zako za mwisho zitakuwa nzuri kuliko zile za pale mwanzo. Elizabeta ana mtoto ndani ya tumbo yake ya miezi 6, naye aliitwa nini? Aliitwa tasa, kwa kuwa hakuna neno lisilowezekana kwa Mungu. Bwana asifiwe. Bora tu, Bwana asifiwe. Bora tu tumwite naye atatusikia, tumuombe naye atatimiza. Haleluya. Bwana atatenda kwa ajili kilio cha watu wake, yeye hukisikia. Machozi wale ulia hufutwa na Mungu. Haifutwi kwa pesa, haifutwi kwa mali. Bwana apewe sifa. Anaangalia moyo. Elizabeti machozi yake anafutwa akiwa na umri wake wa uzee. Bwana asifiwe. Haleluya. Na amechukua mimba na anaambiwa kuna mtoto mwanaume katika uzee wake. Haleluya. Bwana asifiwe. Hata leo hii dada na ndugu, nakwambia jambo moja. Waweza kuwa unajiangalia ukasema ati ningeenjoy mali wakati ungali kijana. Bwana apewe sifa. Lakini mimi nitakwambia jambo. Heri uwe na mali wakati wa uzee wako. Bwana asifiwe. Heri uwe na mali katika uzee wako. Maanake vijana wengi sana wanakuwa na mali wanaharibu. Ni kweli. Wanaharibu. Na siku za uzee wanakaa kwisha. Amen. Ni heri uwe na mali uzeeni mwako, sio uishi omba leo, omba kesho, pewa leo, nyimwa kesho. Haleluya. Ni heri dakika hii. Bwana asifiwe. Usije ukaishi dada na ndugu ukipigwa midhali. Ninapotazama hili neno nakumbuka jambo aliloniambia mimi mwenyewe binafsi. Utafanya na itakuwa hivi. Haleluya. Na itakuwa hivi. Na inakuwa na ishakuwa. Bwana asifiwe. Ishakuwa. Bwana asifiwe kanisa. Hivi karibuni nitaingia kwa nyumba. Bwana asifiwe. Nitawalika. Lakini kila mtu aje na chai yake. Hallelujah. Bring your own tea, BYOT. Hallelujah. Bwana asifiwe. Hivi karibuni. Hivi karibuni. Haya. Mungu ni Mungu. Na Mungu ndiye atendaye. Hallelujah. Akasema hivi dada na ndugu, katika uzee wako, Bwana asifiwe, atumebeba mimba ya miezi ngapi? 6, na kuna kijana ndani yako. Na labda Mungu amekuwekea hicho kipawa cha utajiri wa fedha na mali, wakati ule huwezi kuharibu. Bwana asifiwe. Wakati huwezi kuharibu, ndio adui waone ya kwamba vile tulifanya hatukufanya. Haleluya. Vile tulimdhania sivyo hivyo alivyo. Bwana asifiwe. Ati kwa kuwa hakuna neno lisilowezekana kwa Mungu. Mariamu akasema, tazama mimi ni mjakazi wa Bwana, na iwe kwangu kama ulivyosema. So be it. Bwana apewe sifa. Na iwe kwako kama vile alivyotendea Elizabeta na akatendea Miriamu, mama ya Kristo Yesu. Bwana apewe sifa. Haleluya. Huenda ikawa Bwana anakutazama na wewe ni mateta uko nayo. Huenda ikawa Bwana anakutazama na anangoja useme, basi Mungu Baba nimesarenda, nifanyie kama mapenzi yako. Haleluya. Very simple words. Maneno machache sana lakini mepesi. Basi nifanyie kama mapenzi yako. Nifanyie vile wewe utakavyo. Bwana apewe sifa. Lakini mapenzi ya mwanadamu isifanyike kwangu. Haleluya. Mtu asiishi akisema mimi ndio nilifanya, nilifunga. Haleluya. Atasema I wish I knew. Wakati anasikia ng'ambo hii, fundi anagonga mawe. Upande mwingine ni nyumba inapanda juu.
Upande mwingine pale nje nasikia vum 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 vam. Haleluya. Niliwaambia toka pale mpaka pale. Na bado. Na bado. Na bado. Haleluya. Gari najibu. Nayo inasema kutoka Mao. Inasema niko wapi? Kutoka Mao, niko hapa. Nani anaingia? Ni fulani. Anapandisha hizo hiyo hapo. Ni yake. Haleluya. Bwana asifiwe. Hata amengoja sana. Bwana asifiwe. Yes my friend. Pokea. Receive it in the name of the Lord Jesus. Sio mizaha. Wakati wa mizaha umeisha. Ni wakati Mungu akatenda. Ni wakati wa Mungu Baba aonekane katika makazi yetu. Kuna wakati ulikuwa na michezo, this time sio michezo. This time ni kusema Bwana ametenda. Bwana ainuliwe. Bwana asifiwe. Sio wakati ule tu watoto wetu wakiingia hapa wakionekana ambaye ndio huyo. Bwana haleluya. La. Ni wakati jina la Mungu liinuliwe. Bwana asifiwe. Si ati sababu umeonekana gari kule kijiji, sasa ndio umeingia kule kwa Wainga. Bwana apewe sifa. Atakufa yeye na Wainga. Believe me you. Haleluya. Kuna wakati Bwana alisema kile kikombe amekunyweshea, mnyweshee mara mbili ya hiyo ghadhabu ya Bwana. Sababu kama natoa kilio kwa huyu ndugu, kwa huyu dada, kwangu, kwa yule, kwa yule, mbona kwake watu wasilie? Lakini mi naomba hivi, sikizeni, atiwalie. Naomba hivi wasikufe, waone Mungu akinibariki. Haleluya. Haleluya. Naomba wasikufe, waone Mungu akibariki. Naone aerial ya DSTV. Haleluya. Si kale kaeni mnashika hivi akashika. Bwana asifiwe. Kila siku Bwana yuko huko juu. Hebu pindua. Pindua hivi. Hapo hapo hapo. Bwana asifiwe. Naye anaweka mawe. Mwaura ni nini? Bwana asifiwe. Baraka katika nyumba zetu. Haleluya. Ikiwa anakuja wakati wa uzee, wakati wasema ukiona amefikisha miaka 40 hawezi barikiwa, unabarikiwa. Haleluya. Unabarikiwa. Kwani ukiwa na mbili tatu kwa nyumba yako na zifuatane. Bwana asifiwe. Hata mzee wako anaambiwa wewe weka yako vizuri, manake watoto wako wanakuja leo. Haleluya. Bwana asifiwe. Ai batu nyali. Kaliate we. Haleluya. Hakuna neno lisilowezekana kwa Mungu. Mariamu anasema hivi, basi tazama mimi ni mjakazi wa Bwana, mimi mfanyakazi wa Bwana, na iwe kwangu kama ulivyosema. Haleluya. Let it be done, let it be written. Bwana asifiwe. Na ifanyike vivyo hivyo ulivyosema. Kisha malaika akaondoka akaenda zake. Bwana asifiwe. Malaika ameshaleta nini? Habari. And it is a command ya Mungu. Itakuwa hivi kwako. Amen. Hapa kuna mambo ya jieti, itakuwa hivi kwako. Bwana asifiwe. Kwa sababu milango I know yafunguka. Nasi imani yetu iwe huko kwake. Kama vile tumehubiriwa asubuhi ya leo kuhusu Mose, si jambo ilikuwa ati ni ndogo. Mtu kuinuliwa mikono, amewekewa kinara hapa hivi, mikono yake iwe juu, ati ndivyo vita vishindwe. Haleluya. Tutashinda kwa imani. Na katika ile maombi, si uja hapa hivi. Bwana asifiwe. Si uja maombi Wednesdays, maombi si ya bure. Haleluya. Maombi umba, maombi ujenga, maombi uinua hata wasiojua kile kinaendelea mahala hapo. Bwana asifiwe. Kile sisi uletewa ni vita vya mashetani, kwa sababu tunaharibu nguvu za ibilisi na tutazidi kuharibu. Hata kukiwa na majesusi hapa, hata leo hii tutazidi kuharibu. In the name of the Lord Jesus. Haleluya. Kwa nini msichana wenyewe asiinuke? Kwa nini kijana wenyewe asiinuke? Kwa nini kijana wenyewe asiende akapokee? Bwana asifiwe. Every time ni kilio, ni mateta. No. Huyu ameniambia ako na mtoto wa miezi 6 katika uzee wake. Naye Mariamu anasema na ifanyike hivyo kama vile ulivyosema. So Miriam amesha nini? Asha receive. Haleluya. Na ifanyike. Haleluya. Na ifanyike kweli. Haleluya. Tukiangalia Marko 10 Hebu nimegemege Marko 10 ndio nimalize. Marko 10. Haleluya. Nimebakisha dakika 4 tu tumalize. Marko 10, Mark 10, hapo 27. Kuna neno hapo. Hebu soma 27. Mark 10:27.
Nake Jesũ akĩmera atĩrĩ amacũthĩrĩirie, gũtingĩhoteka nĩ ũndũ nĩ andũ, no ti ũguo Ngai. Amu-rĩ, maũndũ mothe mahotekaga nĩ Ngai.
Amen. Hebu soma kwa Kiswahili.
Yesu akawakazia macho akasema, kwa wanadamu haiwezekani, bali kwa Mungu sivyo, maana yote yawezekana kwa Mungu.
Bwana asifiwe. Yesu aliwakazia macho. Haleluya. Akawakazia macho akasema, kwa mwanadamu haiwezekani. Because mwanadamu huona kila kitu ni kigumu. Huona haiwezekani. Mlima ni mrefu. Kuna shimo. Bwana asifiwe. Kuna mto. Haya, Bwana asifiwe kanisa. Ati akawakazia macho akasema, kwa mwanadamu haiwezekani, bali kwa Mungu sivyo, maana yote yawezekana kwa Mungu. Bwana asifiwe. Kwa hivyo hakuna kitu Mungu hushindwa kutimiza. Na labda kile kimebakia, dada na ndugu, nikurudie leo hii, is a matter of surrender. Bwana asifiwe. Baba, nimesurrender fikira zangu na mawazo yangu sasa na kuelekezea wewe na kuegemea na kutegemea wewe pekee. Bwana asifiwe. Mungu hakalii kiti kimoja na shetani na hanywi kikombe kimoja na shetani. Bwana asifiwe. Unapoondoa maringo yako, mikogo yako, ubaya wa moyo wako, Bwana asifiwe, uanze kupenda hata watu wengine. Haleluya. Naye Mungu anafungua njia zako. Bwana asifiwe. Na ni Mungu tu atakuondolea. Haleluya. Sisemi wewe mbaya na kugusia. Baadhi ya mambo yale huleta mambo mengine. Haleluya. Aliwakazia macho. Kwa mwanadamu haiwezekani, bali kwa Mungu sivyo. Maana yote yawezekana kwa Mungu. Haleluya. Bwana asifiwe. Yesu alikuwa na kusudi njema kuhusu hata mitume. Bwana asifiwe. Kwa sababu alikuwa na mpango mwema na mzuri juu ya hao. Siwezi kukuambia dada na ndugu, leo hii nenda ule na unywe, na ulikuja kutafuta kitu kwangu, unless unipate sina, lakini kile niko nacho tutagawana. Bwana asifiwe. Nibaki na chengine, wewe uondoke na chengine. Lakini kukwambia amani iwe pamoja na wewe, enda ule na unywe, na sikukupa, nimekusaidia na chochote? La. Lakini nikakuita nikwambie, hebu na tupige magoti twende mbele yake Mwenyezi Mungu, kwa sababu yote yawezekana kwa Mungu. Leo hii haikuwezekana kwako kuwa nazo, si kweli? Lakini kwa Mungu sivyo, yote yawezekana kwa Mungu. Tupige magoti na tuombe. Mungu kweli atatenda. Bwana asifiwe. Mungu kila kitu unachokitaka kitaafikiana. Bwana asifiwe. Naliona hayo. Kumbukeni, Mungu hawezi kupa kitu ambacho chaleta majonzi, huleta kitu cha furaha. Bwana asifiwe kanisa. Na ile furaha ya Mwenyezi Mungu ailetayo hakuna yoyote yule awezaye kuikatisia. Bwana asifiwe. Ni furaha baada ya furaha, na wewe ukimtukuza kwa mali yako yote na vyote alivyokupatia. Bwana asifiwe. Na ukiambia watu wote ni Mungu amenibariki, ni Mungu amenitendea, na hapana yote yule aweza kukuondolea. Bwana asifiwe. Kwa ajili Bwana Mungu wetu aishie milele na milele, akifunua kinywa chake lazima kitende. Bwana apewe sifa. Nawaambia jambo moja, Bwana ni nuru yangu Na wokovu wangu, nimwogope nani? Bwana ni ngome ya uzima wangu, nimhofu nani? Hallelujah. Psalms 27:1. Yaani ujisomee nyumbani. Amen. Hallelujah. Bwana ni nuru yako na wokovu wako, nimwogope nani? Bwana ni ngome yangu ya uzima wangu, nimhofu nani? Msiogope. Bwana apewe sifa. Kile unataka kukitenda, kitende hadharani, sababu sio wizi, ni Mungu amebariki. Sio kuchukua kwa mtu cha nguvu, ni Mungu amekuletea. Bwana asifiwe. Utamhofu nani? Na Mungu ndio nuru yako, amekuangazia kwa sababu ulikuwa katika nini? Katika giza. Lakini sasa Bwana ni nuru yangu. Hata ukisoma imeandikwa hivi. Sio, hebu soma dada, sitaongeza jambo lingine.
Jehova nĩwe ũtheri wakwa, o gwata ũhonokio wakwa, ingĩgĩtigĩra ũ? Jehova nĩwe hinya ũrĩa ũgitĩire muoyo wakwa, ũrĩa ũngĩmakia nũ?
Amen. Na mbili inakwambiaje?
Rĩrĩa ndaharũkĩirwo nĩ arĩa eki-naĩ, atĩ mandĩe nyama cia mwĩrĩ-rĩ, acio maarĩ muku na niĩ, o ro acio thũ ciakwa, nĩo maatindirũkire makĩgwa.
Ehe. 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 Haleluya. Bwana asifiwe. Inasemaje kwa Kiswahili? Soma tu.
Bwana ni nuru yangu na wokovu wangu, nimwogope nani?
Amen.
Bwana ni ngome ya uzima wangu, nimhofu nani?
Amen. Hakuna.
Watenda mabaya waliponikaribia, wanile nyama yangu, watesi wangu na adui zangu walijikwaa wakaanguka.
Na hivyo ndivyo watakavyoanguka. Haleluya. Hao wanakuja kutazama kile unafanya, ameendelea, wanarudi pale. Hao watesi wako watajikwaa na hao adui zako watajikwaa waanguke chini. Bwana asifiwe. Mungu akikuinua, kwa sababu nuru, giza haiwezi kustahamili nuru. Bwana asifiwe. Bwana ni nuru yangu na wokovu wangu, nimuogope nani? Sio mtu ameniokoa, ni Bwana aliye nuru. Bwana asifiwe. Bwana ni ngome yangu na uzima wangu, ni mhofu nani? Sitaogopa, kwa sababu hakuna mtu aliye ngome yangu na kimbilio langu. Mimi humkimbilia Bwana. Na wewe pia vile vile leo hii mkimbilie Bwana. Haleluya. Na watenda mabaya waliponikaribia nile nyama zangu, watesi wangu na adui zangu walijikwaa wakaanguka. Bwana asifiwe. Hata leo hii watajitenga na wataanguka. In the name of the Lord Jesus. And that is God I believe. Bwana asifiwe. Hawezi taka kuona nyumba ya mtu fulani imesimama. Haleluya. Haiwezi, haiwezekani. Haleluya. Nyumba zetu zitasimama. Tusimame tumalizie.